Toa taarifa bila kujadiliwa.
Naomba niseme kitu kimoja kwamba leo nawaleteni somo hili, na somo hili linahusiana na fimbo tunayoiona hapa. Hii ni fimbo ya mpingo, lakini kuna kitu kimechongwa hapo mfano wa nyoka. Ina siri kubwa sana. Unaweza kukuta unatembea mitaani ukamkuta mtu anatembea na fimbo kama hii ambaye hajawahi hata nyoka, lakini ingine inakuwa na kichwa cha mtu kule kama mwanamke hivi au nyoka. Nini inaashiria? Nyoka ni nani? Nyoka katika tiba huyu tunaashiria ni jabari, na yule mwanamke ambaye anakaa ni kibibi. Hawa ndio majini wakubwa, mwanamke na mwanamume, jabari na kibibi, na ndio maana wengi sana unakuta wanatembea hii. Sasa faida ya fimbo hii katika tiba ina faida nyingi sana, na leo nitawapa faida yake. Kwanza, ukitaka kunifollow Instagram ni follow kama Kapilima Wizard, lakini unaweza kunitafuta kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini Twitter ni follow kama Kapilima Wizard, Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Bingwa Mitishamba. Lakini imo Telegram na WhatsApp na imo utanipata kwa 0653868559, 0653868559 na 0763 0763220257, 0763220257. Unaweza kusubscribe, kulike, comment na kushare. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, Dar es Salaam ndiko ofisi ziliko, lakini Gongo la Mboto mwisho kuna duka letu pale karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, kuna duka letu pale. Karibu katika kusikia hiki ambacho nataka kuelezea. Fimbo hii ina maana kubwa sana. Fimbo hii inatumika kuadhibia wachawi, lakini fimbo hii inaweza kutumika kama tiba. Fimbo hii inatumika kama kinga, pia ni mvuto. Na leo nitafundisha jinsi ya kuadhibu wachawi kupitia fimbo ya mpingo hii. Unakwenda kwa mtu ambaye anachonga kinyago, mwambie achonge fimbo hii, anaweza kamweka kibibi hapo pia na nyoka. Na unapoichukua fimbo hii unaitoboa kwa bisibisi katikati hapo kuna dawa ambazo unaziweka. Dawa zenyewe ni dawa gani? Unaweka chilemela ndembo, unaweka mlangamia, unaweka silesile usembe wa majini silesile usembe wa majini, lakini unaweka usembe wa ngariba, unaweka uwembe wa mambui au usembe wa mambui, lakini pia unaweka mbaazi huu, unaunguza mzizi ule unaweka humo. Pia unachukua mulimuli, msorwa na mgude unaunguza, unaweka humo, unaziba na nta. Baada ya hapo utakwenda kualika kaburini siku 7. Baada ya hapo utatoa, utaalika njia panda siku 7. Na baada ya hapo utakwenda kualika jararani siku 7. Hapo utaurudisha, utaupaka mafuta ya simba na utakuwa unatembea nao au unaweka pembezoni ya nyumba. Mchawi atapoingia lazima apigwe. Kama kwenye biashara chuma ulete lolote litakuja basi lazima lipigwe. Lakini utapotembea nalo wachawi watakuheshimu, wachawi watakupenda, wachawi watakuogopa kukufanyia mambo mabaya. Wakikuona unatokea mbali kule basi wanakuheshimu. Jamani, elimu hii mimi sio kama nimefundishwa, nimeenda kufundishwa na mtu. Unaweza kukuta masomo yangu mimi hayafanani na mtu kwa sababu elimu zangu si higi, bali elimu ninapata kwa kupitia njozi au maono. Pia elimu hizi zipo tangia kale huko. Elimu hii mimi sikuwa na urithi kwa sababu waganga zamani tulikuwa tuandike kwenye vitabu tofauti na leo.